What is up, good, good, good people? Naitwa Eunice. Karibu tena kwenye channel ya Maisha ya Chuo, ambapo tunashare dondoo na ushauri kwa ajili ya wanachuo. Subscribe kama hauja subscribe. Na follow Instagram at Maisha ya Chuo. Na leo naenda kuongelea kuhusu vitu unaweza kufanya kama unapoteza mood ya kusoma, hasa unapokaribia mtihani. Unajua kipindi cha mtihani ile unakaribia tu, sometimes mood ya kusoma inakuwa imepotea kabisa, alafu ukiangalia labda coursework au CA iko vizuri, unatamani mbali na hivyo tu, lakini unatamani tu usome, uwe una vitu unavyo kichwani kwa ajili ya mtihani, lakini sasa ndo mood ile hauna. Ukikaa tu kusoma unakuta labda unalala, unapoteza focus sometimes au chochote ile. So mambo gani unaweza kufanya unapoteza mood ya kusoma, hasa karibia na kipindi cha mtihani au unapotaka kusoma tu? Kama unajikuta hausikii mood ya kusoma ile, usijilaumu. Unajua kuna ile unaanza kujilaumu na kuhisi ndio ushafeli. Alafu ukishahisi umeshafeli unakuwa hauna nguvu tena ya kujiforce kusoma. Kwa hiyo kama unajisikia hivyo usijilaumu na usihisi ndio ushafeli. Hisi tu kama ni jambo linatokea kwa muda au ni uoga wa namna fulani ndio unakufanya ushindwe kusoma. Kwa hiyo toa kabisa mawazo ya kuanza kujilaumu, mimi hivi na hivi na hivi, mimi kila siku hivi, unajua ile. Na angalia namna gani unaweza kutoa, angalia hiyo mood yako, kukosa kwa mood kunatokana na nini? Labda kunatokana na kuwa na mambo mengi kichwani, labda kunatokana na unajua uoga ile kwamba uoga wa mtihani unaona au inatokana na hivyo hivyo kuhisi ndio ushafeli. Kwa hiyo unaona sina mood ya kusoma tena kwa sababu nishafeli, unajua ile labda kama kwa vile una CA au coursework ndogo. So yeah, usianze kujilaumu. Sio hali ambayo inakuwa inakaa milele, huwa inatokeaga sometimes. So cha kufanya ni kujimotivate kwa kujua kuwa hata muda kidogo uliobakia unaweza kubadilisha matokeo yako, lakini pia unakuwa unajikumbusha malengo yako ya GPA unayoitaka. Yaani ukianza kuangalia kitu unachokitaka mbele, utaanza kupata moyo wa kufanya hatua zako zinazokusaidia kufikia hicho kitu unachokitaka. So jimotivate sana. Sawa? Alafu kama mtihani bado sana, unaweza ukafanya jambo jingine ili akili yako isikae muda wote unawaza. Unajua jambo ukikalia hasa ikiwa negative, ukilikalia kuliwaza hilo muda mrefu linazidi kukua ukubwa wake kwa negative wake, si ndio? Kwa hiyo fanya jambo lingine, labda fua nguo ili akili yako ipunguze mawazo na stress ya mambo mengine. So angalia jambo ambalo unaweza kulisolve hapo hapo ili ulifanye. Ndio maana kuna ushauri wengine wanapewaga kwamba kama mtu ambaye uko depressed, hakikisha unaamka unaenda kuoga. Unajua ni kitu kidogo, lakini ni kitu ambacho yani ile movement ya kitu kingine, akili yako inaacha kufocus kwenye ile tatizo lako masaa 24. Unaona? Na muda mwingine ili kupata mood ya kusoma, mwili wako lazima uwe active. So changamsha mwili, tembea, cheza mpira, fanya mazoezi na kadhalika. Jaribu kubadilisha mazingira yako ya kusoma, kama unaweza kusoma kwa mziki na kadhalika. Unaona? So yeah, fanya mwili wako uwe active, mwili wako uwe na nguvu, kwa sababu mazoezi pia ni njia moja ya kustimulate akili. Mazoezi pia ni njia moja ya kukupa mood ya kufanya vitu vingine, unakuwa na energy. Kwa hiyo jitahidi kufanya hivyo. Unajua muda mwingine unakuwa hauna mood ya kusoma mada fulani. Yaani kila ukifungua mood inapotea, kila ukifungua mood inapotea. Sometimes ni nafsi yako inakuambia kuwa hiyo mada haitoki. Unajua, na hilo pia inabidi uzingatie. Kuna muda ukifungua topic fulani unakuta una moyo kabisa wa kusoma, uko active, lakini kuna muda mwingine ukifungua topic fulani unakuta moyo wako haupo kwenye hiyo topic. Muda mwingine jisikilize pia hivyo kwamba labda nafsi yako inakwambia hiyo topic haitoki, na unakuta labda unajiforce kusoma, ukifika kwenye mtihani unakuta pia haitoki. So hiyo inaweza kuwa factor nyingine, angalia. Kama haujisikii mood ya kusoma peke yako, basi jaribu kukaa kwenye discussion, kwa sababu kwenye discussion unaweza kupata mawili matatu unasikiliza. Kwa hiyo instead of kukaa tu kuwaza mbona mimi sina mood, inaweza kuwa kitu kizuri pia ukijipeleka tu kwenye discussion, ukakaa wale wana discuss na kila kitu, wewe unapata vitu kwa kusikiliza pia, kwa sababu kwa kujifunza kuna njia mbalimbali za kujifunza, kuna kusoma, kuna kusikiliza, unajua kuna hivyo. Kwa kuona pia unajifunza. So yeah, ni njia moja hapo unaweza kufanya. Jambo lingine ambalo unaweza kufanya ni kupumzisha akili. Usijilazimishe kusoma kwanza. Kama kila saa ukisoma unakuwa huna mood, pumzisha akili kwa kulala na kadhalika. Kwa kufikiria mambo mengine. Jingine ambalo linaweza kukusaidia kama hauna mood, anza na somo unalolipenda au mada unayoipenda, alafu soma kwa lengo la muda fulani. Kwa hiyo kwa mfano napenda mada fulani, naianza hiyo mada kwa lisali moja. Kwa hiyo najua kwa muda ule lisali moja nitaforce akili yangu concentrate kwenye ile mada fulani. Kwa vile ninaipenda itakuwa natural kwangu kuja kuisoma. So unaisoma, baada ya lisali moja unaacha, unapumzika. Umeona? Unasema labda tena kwa leo nitasoma mada fulani kwa masaa mawili. Unasoma, ikifika muda fulani pia unapumzika. Kwa hiyo soma kwa malengo hayo, lakini pia soma na yale mambo.
Unayopenda penda, topic unazopenda na kadhalika. Lakini sometimes pia unakuwa huna mood ya kusoma au inapotea haraka kwa sababu unapoteza focus, kuna vitu vingi ambavyo vinakudistract. Kwa hiyo toa vitu vinavyokutolea focus. Kama unasoma kwenye simu usiweke bando. Kama unasoma kwenye laptop basi hakikisha movie zako ziko mbali kabisa, yani wewe uzipate kirahisi, ili ukipoteza mood tu sio na sababu. Unajua ile unapoteza mood afu unasema ah, ngoja niangalie tu movie moja afu nitapata mood. Unajua ile unakuta ushamaliza series nzima. So yeah, somea hard copy kama unaona hivyo soft copy na laptop vinakudistract. Kama unaona Instagram na nini social media zinakudistract, unaweza ka freeze up application au ka uninstall ili ufocus sana kwenye masomo. So toa vitu vinavyokudistract, toa vitu ambavyo vinakuondolea focus. Lakini pia jitahidi kuwa kwenye mazingira ya kusoma ambayo yanakuongezea mood ya kusoma. Kwa hiyo kwa mfano ukisoma kitandani unakuwa rahisi sana kulala. Yaani ukisha mood ikipotea huna haja tena ya kujiforce kwa sababu ah, si kitandani ngoja nilale, unaona? Lakini ukisema ukatoka ukavaa nguo ukanyanyuka ukatoka hapo mpaka ukaenda room au room tena ukaenda darasani au library, moyo unakuja. Maana unaanza kwa hiyo nimekuja sijafanya kitu. Unajua ile. Kwa hiyo jaribu kukaa kwenye mazingira ambayo yana entertain au yanakushawishi kusoma, yanakushawishi kupata mood. Yani unaona ah, kuliko nirudi tena hostel wakati nimetoka hapa, nimekuja mpaka hapa sijafanya kitu, basi ngoja nimalize kipamphlet kimoja. Unaona? So yeah, that's it for today. Tuulize swali lolote au mada yote unatamani nifanyie video pia, andika kwenye comment au andika Instagram. Yeah, subscribe, like, comment, share na wengine, and follow Instagram at Maisha ya Chuo. Mpaka Alhamisi, kwa heri.